Na mtazamaji, kwenye biashara ni kwamba wakulima wa miwa wamelalamikia hatua ya serikali ya kuagiza tani 20,000 za sukari. Kulingana na chama cha wakulima wa miwa wenye mashamba madogo, hatua hiyo itachangia mrundiko wa sukari katika soko la humu nchini na hivyo basi kuathiri wadau wa sekta ya sukari ambao huenda wakapata hasara. Hayo yanajiri wakati ambapo Kenya inajitahidi kuimarisha mapato ya viwanda vya sukari vinavyoendelea kupata hasara kutokana na gharama ya juu ya ukuzaji miwa. Viwanda vya sukari vya humu nchini vinazalisha tani 600,000 za sukari kwa mwaka, ingawa kiwango cha mahitaji ya sukari ni tani 800,000.
Katika juhudi za kuepusha mrundiko wa sukari humu nchini kutokana na ongezeko la kuagiza bidhaa hiyo na hatimaye kusambaratika kwa sekta ya sukari, Wizara ya Kilimo mwezi Julai mwaka wa 2020 ilichukua hatua kadhaa zikiwemo kusimamishwa kwa uagizaji wa sukari ya rangi ya udhurungi, kusimamishwa kwa idhini ya kuagiza sukari na vilevile kusimamishwa kwa leseni ya kuagiza sukari.
Sisi kama wakulima wa region hii tumelalamika sana kwa serikali kuruhusu sukari kuletwa kutoka nchi jirani ya Uganda. Tumejua kwamba wameshapeana jumla ama idadi ya 20,000 metric tons ambayo ita affect yule mkulima wa chini, yule mkulima wa kawaida. Hapa kwetu Kenya tumekuwa na miwa ambayo ime overgrow, haija harvestiwa for the last 30 months, na bado tunashangaa kama serikali yetu kuu inapeana license ya kuleta sukari kutoka nchi jirani ya Uganda.
Hata hivyo, sukari ya bei ya chini ingali inaingizwa humu nchini kwa kutumia mwanya wa uzalishaji wa tani 600,000 za sukari kila mwaka humu nchini, ingawa mahitaji ya sukari humu nchini kila mwaka ni tani 800,000.
We know the Sugar Directorate is now sitting in Nairobi with civil servants and the Minister of Agriculture, and they are just looking at the importation of sugar. The directorate is not talking on behalf of farmers. We want the sugar board, which will have farmer representatives from the ground. And when they are sitting in the sugar board in Nairobi, they'll be thinking back home of their farmers. They will not allow what is happening now with the sugar directorate. So we want the sugar bill, which was sponsored by Wamunyinyi, to be passed in parliament.
Wawakilishi wa wakulima wa miwa wanailaumu serikali kuhusiana na uagizaji wa tani 20,000 za sukari, wakisema hatua hiyo itawaathiri wakulima wa miwa wa mashamba madogo.
Sisi hatuna pesa ya kupeleka watoto wetu shule, na tunashangaa kwa sababu mwaka ujao sukari itateremuka, itakuwa chini ya bei ile tunatarajia kawaida. Tunajua itakuwa ni furaha ya millers kusikia sukari imeimportiwa, watateremsha bei kuanzia next week. Kwa hivyo sisi kama wakulima tutalalamika, hatuwezi kubaliana na hayo.
Wakulima hao wametishia kufanya maandamano kulalamikia hatua hiyo. Hii imewadia kufuatia kuongezwa kwa miaka 2 muda wa uagizaji sukari kutoka mataifa wanachama wa COMESA kwa lengo la kufufua sekta ya sukari ya nchi hii. Mpango wa kuzuia uagizaji sukari ulitarajiwa kumalizika mwezi Februari mwaka ujao. Hata hivyo, Kenya iliomba mpango huo uongezwe kwa muda wa miaka 2, ikisema hii itasaidia kuimarisha biashara ya sukari humu nchini isiyokuwa na ushindani, kwa sababu viwanda kadhaa vya sukari humu nchini vinaendelea kupata hasara.